Kwamba kuna mmoja hapo wameshampata. Sasa wakazie wamlete juu faster. Wanachotaka ni kumpata hata mmoja. Huyu jamaa alitaka kutoroka, lakini mwisho wa siku akafikiria ni heri aendelee kutoa msaada. Nadhani wale viumbe wameshindwa kujua kwamba mwenzao yuko wapi mpaka sasa, ambaye amenaswa. Kwa hiyo wanakazia hapa hapa hawa binadamu kumpata hata huyu mmoja, waje naye juu. Ngoja kwanza, acha, acha.
Chain will break.
Mkivuta mnavyotaka chain itakatika. Hebu achia kwanza, achia. Hebu hapo hapo.
Potion to work.
Tumwache mpaka alegee alale, wenzake wasije wakashtuka.
We need to isolate him, separate him from the others.
Wanachotaka ni kwamba wampeleke sehemu nyingine kuwatenganisha na wenzake, ili wasije wakashtukia kwamba kuna mwenzao mmoja anabebwa. Wakatupa mabomu ili kuwatenganisha. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho sasa wanakifanya.
The chain won't hold much longer.
Inaonekana chini ilikuwa imezuiliwa kwa kiasi cha nguvu kweli kweli. Nini wafanye? Chini iko nganganga. Huyu mzungu kuna kitu anataka kufanya.
William, wait.
William, hebu subiri. Kama ni vipi tutume wasichana waende, lakini sio wewe.
That's how you run.
Alafu kama kuna mishale ya kupiga basi mishale ya kupiga ni hii hapa. Hiyo mishale ambayo ulikuwa umechukua sio. William kuna mahali anataka kwenda. Alionekana kama vile ni muoga, lakini William sio muoga. Anafuata ile nyororo. Alichokuwa anakihitaji ni kwenda kuona angalau kidogo hawa viumbe wako vipi. Yes. Anashuka chini William kwa kutumia ile nyororo taratibu kumfikia huyu kiumbe. William kafika chini. Chini kulikuwa kuko totoro. Miungurumo ya hivi viumbe wanaitwa totai ilikuwa inasikika kwa kiasi kikubwa. Wewe umekufa ama bado mzima? Sasa anamfunga vizuri. Anawapa ujumbe wavute. Kitu anachokifanya huyu bwana ilikuwa ni ajabu. Aya, anakuja anampa. Uhu. Mwingine huyo hapa kampa. Mwenzake amekuja bwana. Kama asingekuwa mwenzake hapa angekufa.
Kill you myself.
Anasema unajua yaani nakuja kukusaidia ni mpango wa kujua mimi mwenyewe. Umefikiriaje kuja kufanya upuuzi huku chini hivi? Patamu hapo wanaviziana nao viumbe.
Not yet. I know what to do.
Najua cha kufanya ni nini, tulia. Huwa wana sauti zao hawa viumbe. Walitupa ni majembe lakini yale mashoka yakaenda kugongana yenyewe kwa yenyewe. Kiumbe anakuja huyu. Lakini lazima asalimu amri. Kitu. Da deki. Hawa wazungu wawili ni shida. Kama huyu kiumbe mmoja tu alikuwa na waua viongozi ama maaskari zaidi ya 10 ni shida. Wanaofanikiwa kupita katika ule moto ambao umefanya mtengano wanakuja juu. Wanapeleka ishara.
What the hell are you doing? She's listening.
Anasikiliza. Anajua kile ambacho sisi tunakifanya. Andaeni poda, andaeni poda. Wanaandaa poda sasa. Wanaandaa black powder ama baruti. Wafanye mpango wa kuendelea kutengeneza ule uzio, kutenganisha wale viumbe wasije huko. Viumbe hao ni wabishi. Hawa viumbe wana ni wabishi. Japokuwa wanazidi kuwaka moto kule chini, wanavuka ule uzio kuhakikisha kwamba mwenzao lazima wanampata. Baba, hapa chini ni shida. Baruti zinapigwa kutoka juu kama walivyoweza kuomba. Wapigwe baruti hapa chini kwa sababu wanakuja wa viumbe. Shida hiyo. Tayari kabisa. Wale viumbe walizidi kuungua.
Kulikuwa kuna njia chini kwa chini hapa ikafunguliwa na kuna maaskari wanatoka kwa nje ili kuja kuwapa msaada. Maana walishajua jamaa lazima watakuwa wako hoi bin taban. Baruti zinaendelea kutupwa. Baada ya kuona idadi ya maaskari imefika.